Nikimpa Baba Karobo hii dawa atapona kweli? Na ataweza kusimama kwenye kile kiti chake? Ngoja nijaribu.
Bakarobo, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, shika hii dawa itakusaidia.
Itanisaidia vipi?
Nimekwambia shika hii dawa itakusaidia.
Una uhakika itanisaidia?
Ili uweze kuniamini, shika hii dawa utaona matokeo yake.
Bakarobo, nini kimetokea? Mbona sielewi?
Si tulikuwa wote hapa. Hata mimi sielewi nini kimetokea.
Ha? Kuona nijibu jeuri sio?
Sarau gani tena Mama Karobo? Mbona naongea kitu hali halisi?
Kwa hiyo Bakarobo usijali kabisa. Maana mimi siwezi kusitisha msaada kwa sababu ya mwanamke mpumbavu. Lakini samahani namtukana mkeo.
Hapana, siwezi nikakulaumu kwa chochote, kwa sababu unachokiongea ni kuru haki. Kwa nini nikulaumu?
Pole. Ila atakuja kujua thamani yako kipindi muda umeshaenda. Nashindwa kuelewa kwa nini anakuwa hivi. Mkeo ana tamaa sana. Akujali, akuheshimu. Sijui ni mwanamke wa aina gani. Alafu angalia kichwa chako, nywele zako ni chafu sasa hivi, hata hujashiviwa. Sasa sikia Bakarobo, naona kama tunapoteza muda. Ngoja mimi niende nikachukue bajaji ili nikupeleke saluni.
Yaani niende saluni kusheviwa?
Na mimi Mama Recho nataka kwenda kusuka.
Mbona kama nywele ndogo sana jamani?
Zinasikika hizi.
Basi hamna shida, usijali.
Sawa.
Asante sana, asante sana Mama Recho, wewe ni mtu muhimu sana, nakushukuru.
Basi sawa Bakarobo. Lecho mwanangu, kaa hapa na Bakarobo, mimi niende nikachukue bajaji.
Aje mama.
Eti mwanangu.
Sawa mama.
Aya.
Ni Recho. Aya basi, tunakusubiri.
Mambo Recho. Poa.
Ehe, dogo vipi? Tuambie, ulifanikiwa kumpa Baba Karobo ile dawa?
Ile dawa ilipotea kaka, katika mazingira ya kutatanisha sana.
Wewe dogo, hebu sikiliza. Unamaanisha kwamba ile dawa ilipotea? Hivi unajua gharama ya ile dawa? Unajua jinsi gani ambavyo tuna shida na hiyo kazi?
Anyways, haina haja ya kulaumiana. Tangia mwanzo tulishajua kwamba kinaweza katokea kitu chochote kibaya. Dogo, shika hii dawa. Hii ni nyingine. Hakikisha inafika. Na ukifanikiwa safari hii, basi ujue zawadi yako sio ya kawaida.
Yeah.
Asanteni sana, nawaahidi hii dawa itafika kwa muhusika na sitowaangusha.
Sawa, hebu wahi kupeleka hiyo dawa. Huyu Baba Karobo, mbona inakuwa mgumu kiasi hichi? Maana naona hii kazi sasa inakuelekea. Sijui tufanyeje.
Sasa hakuna usiku usiokuwa na asubuhi. Ni swala la muda tu. Kila kitu kitaenda sawa.
Hashem, mbona umewahi kuamka asubuhi yote hii alafu unakaa kwa stress? Shida nini?
Kizibo mke wangu, nimeota wewe ni mjamzito. Hivyo basi nimekaa hapa nawaza, hizo ndoto bora zingekuwa za kweli.
Unasemaje wewe? Labda sijakusikia vizuri ulichoongea. Hem, rudia tena.
Nimesema nimeota wewe uko na ujauzito.
Shindwa tena ukome. Mimi siwezi kushika ujauzito wa mtu ambaye hana pesa. Maskini wewe, huo ujauzito wako ni ushike ni upeleke wapi tena? Hiyo kauli iwe mwanzo na mwisho leo kuisikia. Mshenzi mkubwa wewe. Ujauzito. Mimi ni baba ujauzito wako wewe, sina akili.
Sasa mke wangu, hadi kwenye ndoto pia mtu akiota ni shida, ugomvi. Hivi utabadilika lini wewe mwanamke?
Sio nitabadilika lini? Wewe kwa nini wote vitu vya kijinga? Kwa nini wote upuuzi? Kwa nini uniletee kwamba mimi nina mimba? Unashindwa kuota vitu vizuri, unaota eti nina mimba.
Kwa kweli. Yaani hapa naweza akasema nimeoa lakini kama nipo single. Ila asante. Samahani dada, unaonekana una huzuni sana. Uko sawa? Alafu mbona kama kuna sehemu nimeshawahi kukuona?
Acha tu kaka, hapa sielewi mwanangu atakula nini leo.
Pole sana. Kwa hiyo ulikuwa unaenda wapi sasa hivi?
Hapo dukani nikakope chochote ili mtoto aje tu kula.
Oh. Au. Naomba nisubiri hapa nikuletee kitu.
Sawa.
Bakalobo, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, nimetumwa.
Ah, umetumwa kuniletea dawa, si ndio?
Wewe umejuaje?
Ah, nilipigiwa simu kwamba kuna mtoto atakuletea dawa. Nadhani ndo wewe.
Ah. Ndo mimi. Hii hapa.
Sawa, asante sana. Na wakubwa wanapokutuma uwe mtiifu kama hivi.
Ah, sawa, kwa heri.
Haya, asante.
Haya.
Karobo. Bakarobo.
Na
Shikamoo Bakarobo.
marahaba.
Nimekuletea taarifa.
Taarifa gani?
Wale watu wabaya wamekuletea dawa bandia. Ukimeza tu unakuwa kichaa. Sasa nakuomba wakija jifanye ni kichaa. Watakupa karatasi ili usaini. Lipokee ile karatasi, lakini usiweke saini yako. Badala yake andika tu herufi kubwa ya H.
Okay, lakini huyu mtoto ni wa aina gani? Mbona anaonekana ni wa maajabu? Sasa kama ni wa maajabu, kwa nini anilinde na watu wabaya ambao ni wafanyakazi wenzangu? Kwa nini asifanye kuingia kwenye ule msitu wa kale, yeye ndio aniletee hiyo dawa ili niweze kusimama tena? Ananichanganya. Hebu ngoja nifanye alichoniambia. Kama hawa wafanyakazi wenzangu watakuja, basi nitaamini huyu mtoto ni wa kweli. Hebu acha nisubiri.
Hii inaonyesha wazi kwamba Baba Karobo ameshachanganyikiwa. Na huu ndo wakati wetu wa kumpa saini.
Yes, kwa sababu mganga alichokisema ndo hiki ninachokiona pasa. Tayari nishakuwa chizi.
Saini hapo.
Ila mimi niko juu ya mlima. Ni saini nini hapa? Ni saini.
Weka saini hapo.
Tayari.
Ni nini hiki pasa? Mbona amesaini H?
Acha maswali mengi. Swala ni kwamba amesha saini, amesaini. Tumemaliza kazi. Tuondoke.
Tayari.
Umekwisha baba.
Pole sana dada,
Asante kaka.
lakini kazi ya kujiuza sio salama kabisa. Ona sasa umedhulumiwa na hauwezi kwenda kushtaki popote pale, kwa maana sio kazi sahihi. Unaonaje ungeachana nayo?
Ni kweli kaka unavyosema, lakini sasa sina jinsi. Mwanangu ananitegemea. Nitapambana mpaka niipate ndoa yangu, hapo ndo nitakuwa na amani.
Ndoa? Labda tu nikwambie, ndoa sio suluhisho la kuwa na amani. Inawezekana hiyo hiyo ndoa ikawa ndo chanzo cha kupoteza amani kabisa.
Kivipi kaka?
Dada, kwa heri, msalimie mtoto.
Baba, hiyo miguu yako inavyosemekana wamekuloga wafanyakazi wenzako, na kama wafanyakazi wenzako ndo wamekuloga, kwa nini tusilipe kisasi? Yaani namaanisha tuwaloge na wao wateseke, ili kila mmoja ajipambanie kujitibia.
Mwanangu Karobo,
Abe baba.
Swala la kulipa kisasi vitabu vya dini havituruhusu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema usihukumu kabla hujahukumiwa. Kama mtu akikufanyia mabaya, mwachie Mungu ndo atakayeamua. Kwa hiyo kwa sasa bado nateseka. Kama ningekuwa nimepona tungedili na hao watu, lakini kwa sasa hebu ngoja tupambane mpaka mimi nipone, na waliohusika kwa hili itabidi tumkimbilie Mungu ili awaadhibu mwenyewe. Hivyo basi usiwaze huko mwanangu, sawa? Na hata kama tukisema labda tulipe kisasi, tuwaloge na wao, wewe ni mchawi
Hapana baba.
kwamba unaweza ukawaloga
Hapana baba, mimi sio mchawi, lakini kuna kitu nakifikiria.
nini?
Ngoja basi, nakuja baba sasa hivi.
Binti yangu, binti yangu,
Anataka afanye nini mwanangu Karobo?
binti yangu.
Kisoda, unajua una nguvu za ajabu kubwa sana, na uliniahidi utamsaidia babangu ili apone. Nilikuwa nataka unisaidie jambo lingine tena Kisoda.
Ni jambo gani tena hilo Karobo?
Unajua sababu babangu yeye kuwa kilema ni wafanyakazi wenzake ndio waliomroga. Sasa nachotaka mimi ni kulipiza kisasi waliyemroga wafanyakazi wenzake. Tuwaloge wawe kama baba yangu. Nataka nao wateseke kama baba yangu alivyokuwa anateseka kwa sasa.
Hutaki kumlipizia mtu kisasi hata kama amekufanyia ubaya. Hilo sio jambo zuri Karobo. Sikiliza rafiki yangu, tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kumshughulikia babako ili aweze kupona, na sio muda wa kulipiza kisasi Karobo.
Sawa rafiki yangu Kisoda, nimekuelewa, lakini natamani wateseke kama anavyoteseka baba yangu.
Kazi uliyotutuma tumefanikiwa mganga, na karatasi ni hii hapa ikiwa na saini ya Baba Karobo.
Vipi mganga? Mbona unatia wasiwasi?
Tatizo kubwa sana. Hili ni tatizo kubwa sana.
Hili mjanaume bora tulife. Etio napikiwa na mama Lecho. Sasa leo ndo mwisho wake. Mume wangu Baba Karobo,
Eh? Umenitaje?
si nimekuita mume wangu jamani, au nimekosea?
Vipi hicho chakula umepika wewe?
Nimekupikia hichi chakula kwa ajili yako. Okay, achana na hayo. Unajua nilikuwa naona wivu sana mama Lecho alivyokuwa analeta chakula hapa nyumbani. Nikaona mimi mkeo, yani ni vyema niingie jikoni nikupikie. Najua kwa muda mrefu sana umemiss mapishi yangu.
Subiri mama. Usimlishe kwanza baba, unabidi uonje kwanza ndipo baba ale.
Hichi chakula ni cha moto Baba Karobo. Alafu ndani kiko kingi.
Kwa hiyo kula hichi, mimi nitaenda kupakua kingine.
Embu onja kidogo mtoto aridhike.
Inabidi uonje chakula uchompikia baba, maana siku zote mpishi ndo anaonja chakula kabla ya watumiaji kukitumia. Kula mama.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,